Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linatangaza nafasi za kujiunga katika jeshi kwa vijana wa Kitanzania ambao wametumikia au wamefanya mafunzo katika Jeshi la Kujenga Taifa, mafunzo ya kujitolea kwa muda wa miaka miwili. Vijana hawa walifanya mafunzo ndani ya Jeshi la Kujenga Taifa kwa nyakati tofauti. Niseme kwa bahati, inawezekana kawa mbaya au kwa bahati nzuri, vijana hawa waliondoka baada ya kutimiza ule muda wa miaka miwili, wakapewa vyeti baada ya kukosa fursa mbalimbali, aidha kuandikishwa katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania au katika vyombo vingine vya ulinzi na usalama au katika taasisi nyingine ndani ya taifa letu. Kwa hiyo baada ya miaka miwili wakarejeshwa majumbani kwao. Sasa fursa imepatikana na ishukuru serikali kwamba tumepata nafasi za kuandikisha vijana kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Sasa vijana hao ambao nimesema kuna sifa ambazo zitatakiwa ili kijana ambaye alihudhuria Jeshi la Kujenga Taifa akafanya mafunzo kwa miaka miwili baadaye akarejeshwa nyumbani, anatakiwa awe na sifa na vigezo mbalimbali ambavyo vinakidhi kwa yeye kuweza kujiunga na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ndugu wanahabari, sifa za vijana wanaotakiwa kuomba ni kama ifuatavyo. Sifa ya kwanza kabisa na ni muhimu kabisa kwa mustakabali wa jeshi letu, kwa mustakabali wa taifa letu na kwa mustakabali wa ulinzi hasa wa mipaka yetu, wananchi pamoja na mali zao, awe ni raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Naomba nirudie, awe raia wa Tanzania wa kuzaliwa. Na raia wa Tanzania wa kuzaliwa kwa kijana lazima awe na kitambulisho cha taifa. Sifa ya pili, awe na umri wa miaka 18 hadi miaka 26. Hawa ni wale vijana ambao wana elimu ya kidato cha 4 hadi kidato cha 6. Na aidha kwa wale ambao wamepata elimu ya juu kufikia shahada ya uzamili, wao umri wao utaongezeka kidogo, awe na umri usiozidi miaka 27.